Bwana Mle, ulikuwa unaniambia ati kuna nini imetokea pande gani?
Wewe wajua mkojo waweza fanya ukose kazi. Mkojo. Sikia Gidi anavyotaka. Mkojo waweza fanya ukose kazi. Sasa kuna jamaa amenyimwa kazi ya jeshi kwa kukosa tone la mkojo.
Wapi?
Kwale.
Oh, hii recruitment ya jeshi ambayo inaendelea.
Hii recruitment ambayo inaendelea ndugu yangu, kuna jamaa anajulikana kama Idi Manyenze ambaye alienda pale katika ile mambo ya recruitment, akakimbia, akapeana stakabadhi zake na kila kitu kilikuwa safi kabisa.
Nini imefanyika?
Lakini the last requirement unajua lazima utoe mkojo. Sasa jamaa anasema wanapima mkojo, hiyo ni kawaida, hiyo ni sheria.
Kwani mkojo wanapima mkojo? Inapimwa hapo hapo.
Pale pale unatoa mkojo wako unaenda kupimwa.
Wanapima kama una magonjwa kama kitu kama hicho.
Kitu kama hicho. Sasa jamaa bwana, baada ya kukimbia kufanya kila kitu, stakabadhi ziko sawa, kukimbia amemaliza nafasi nzuri bana, kujaribu kwenda msalani, mkojo utoki.
Mama yo.
Jamaa amekunywa, anasema alikunywa chupa 20 za maji, mkojo umekataa.
Mkojo haitoki bado. Mama yo, mama yo.
Sasa jamaa anaulizwa, vipi ndugu yangu? Asema sijui bana kunaendelea nini bana. Akajaribu wapi? Na wale unajua time zao zipo pia, huwezi kuonjoa mpaka siku nini. Akasema basi wamkubalie aende haja kubwa ndio ajaribu. Akaambiwa hapana, jeshi hairuhusu mambo kama yale. Kuna nafasi ya kupewa mkojo. Wakangoja, wakangoja. Sasa yule bosi akasema basi ndugu yangu umekosa kazi. Na
Alikosa kazi kwa sababu ya kosa nini mkojo?
kweli. Na ule mkuu wa jeshi kuulizwa akasema hilo ni si jambo la lisilo la kawaida. Wanasema kwamba kawaida mtu akiwa anxious na mambo kama yale, na jamaa anasema kwamba familia yao yeye ndio ilikuwa tegemeo. Sasa yuko very anxious, ashapita kila kitu, mkojo akataa kutoka. Akajaribu kutulia, akatulia, akatulia, wapi?
Okay, swali langu ni hivi bwana Ghost Mulee.
Yes.
Kwani wanajeshi wetu wao wanaandikwa kazi waende wakojoe ama nini?
Gidi.
Sinafikiri kwamba jamaa wamehitimu. Are you being given a job uende ukojoe?
That
Kwa hivyo unataka kuniambia tunaenda Somali kukojolea Al-Shabaab?
hapana.
Wacheni mchezo bana. Huyu jamaa apewe kazi.
No, Gidi, that is one of the requirements.
No, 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 no. Huyu jamaa apewe kazi ndugu yangu bana. Tunaenda kukojolea maadui wetu.
Sasa hivyo ndio jamaa amekosa kazi bwana Idi Manyenje.
Aya basi, bure kabisa. Ati Al-Shabaab kuja hapa tuwakojolee.